Za aina nne ambazo watu tunapitia katika ndoa zetu. Unaweza ukajiuliza, dhoruba hii ni nini? Na muda mwingine dhoruba inapotokea inamwacha mtu katika masikitiko makubwa, inawafanya wanandoa wengine wakiwa na majumba ya kifahari, wengine wakiwa na magari, wengine wakiwa na mali za kutosha, lakini dhoruba inapotokea ndoa inapata mtikisiko, ndoa inakuwa katika mashaka. Dhoruba ya kwanza tunayoenda kuiangalia, dhoruba ya kwanza ni ujane au ugane. Ukimuuliza mwanamke ambaye amewahi kupitia dhoruba, mwanamke aliyeachwa na mume wake, mwanaume aliyeachwa na mke wake, ukiwauliza wanapitia uzoefu wa namna gani, hata kuambia wewe acha tu. Dhoruba ya ujane au ugane. Hapa ninazungumzia kipindi ambacho mwenzi wako uliyekuwa naye, mpenzi wako ambaye mlikuwa mkifurahia, mtu ambaye mlikuwa mkila pamoja, mtu ambaye mlikuwa mkihitaji kutoka, baba akiwa mkono wa kushoto, mama anakaa mkono wa kulia. Wengine wanaenda mbali, wakihitaji kwenda sokoni wanaambatana, wakihitaji kwenda dukani wanaambatana. Kuna kipindi kinafikia mmoja wa hawa watu anakufa. Mmoja anaanza kupitia kipindi cha ujane au anapitia ugane. Hii inakuwa ni dhoruba, inakuwa ni mateso, yanakuwa ni manung'uniko ambayo yanakuwa ndani, ni uchungu ambao mwanandoa mmoja anayesalia anaupitia. Ninakumbuka baba mmoja aliyekuwa na safari. Huyu baba alikuwa na safari na pale nyumbani kwao walikuwa vizuri. Mama akamwambia baba, nitakusindikiza safari, nitakusindikiza, lazima nikusindikize safari. Basi baba huyu, kwa sababu pale nyumbani walikuwa na magari ya kutosha, baba akachukua mizigo akaweka kwenye gari moja. Lakini pia baba akasema, familia yangu yote itanisindikiza kwenda stendi. Basi mama akaendesha gari ambalo lilikuwa na mizigo ya baba. Mama akabeba na watoto, lakini baba alikuwa akiendesha gari ambalo alikuwa peke yake. Gari likatembea, wakiwa katika barabara, wamepiga umbali kidogo. Mama anaanza kuiona gari ya baba naendesha ya baba inaanza kupoteza mwelekeo. Akajaribu kujitahidi kufukuzia ili aweze kujua ni nini kinachoendelea, lakini kwa sababu walikuwa njia kuu, walikuwa wakitembea na baba, baadhi ya magari yalikuwa yakifuatana nao. Basi ikafika eneo moja ambapo kulikuwa na daraja. Baba huyu gari likizidi kupoteza mwelekeo, gari liko kwenye mwendo, lakini mama akiona ile mwendo gari la baba linavyoenda haliko sahihi. Ndipo wakafika eneo moja ambapo kulikuwa na daraja kubwa. Lile gari la baba likagonga daraja lile likatumbukia, na kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha mvua. Ina maana kwa chini kulikuwa na maji yalikuwa yanapita. Lile gari la baba likaenda likaingia kwenye yale maji. Mama alipokimbia akapaki gari ile, anarudi kwa ajili ya usalama wa mume wake, alikuta baba yule akiwa katika hatua za mwisho za kukata tamaa na maisha. Ndipo mama huyu akafanya jitihada za kumwokoa mume wake, lakini mishale ya saa ilikuwa inamwambia mama, tayari umekwisha kuchelewa. Mwanaume huyu alifariki. Mama huyu alikata tamaa, akawa ni mtu wa kulia. Ikafikia muda akasema, basi haifai, Lakini haitoshi, ngoja nikupe kisa kingine. Kijana mmoja ambaye alikuwa kwenye safari, kijana huyu akawa na amesafiri, walikuwa wakisafiri na gari fulani linaitwa gari la Mohamed Trans. Nadhani haya magari baadhi yetu tumeyaona, ni magari yaliyokuwa yakisafiri Tanzania, yalikuwa yakizunguka mikoa yote. Gari hili lilipata ajali eneo moja panaitwa Singida, Singida pale. Gari hili lilipata ajali likawaka moto, lakini baba huyu akiwa anasafiri kwenye ile gari alikuwa na vijana wake watatu. Mke wake alipopata taarifa kwamba baba amefariki na watoto watatu wamefariki, mama huyu hakutaka kusikia hata habari za Mungu. Mama huyu akaamua kuwa mlevi. Mama huyu kwa sababu ya maumivu aliyokuwa nayo akaamua kupiga pombe. Siku moja mama huyu akiwa anapita maeneo fulani, ilikuwa ni baada ya miaka 7, ilikuwa ni baada ya miaka 7 tangu tukio lile litokee. Basi mama huyu akakutana na mahubiri. Mchungaji baada ya pale akaonana na mchungaji. Mchungaji anamwambia, mbona unalewa sana? Akasema kuna kitu kilichonifanya nimuone Mungu ni katili, Mungu hafai. Mchungaji akamwambia kitu gani? Ndipo wakakaa wakajadili. Lakini kabla ya hapo mama yule akaenda, alikuwa akihudhuria sehemu ambazo muda mwingine alikuwa akikutana na watumishi wa Mungu waliokuwa wakiimba nyimbo za Kristo. Lakini nahitaji nikwambie, mama huyu alikuwa na uwezo wa kuimba nyimbo za kwenye vitabu kwa ufasaha zaidi kuliko mtu aliye na kitabu. Lakini alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Kinachompelekea mama huyu kuwa mlevi ni kwa sababu aliachwa mjane. Mwanaume ambaye alizoea akija, wakikutana wanaitana baby, wanaitana hani, majina yote unayoyatambua walikuwa wakiitana. Lakini kwa sababu mama huyu aliachwa mjane, akaona haina maana katika maisha. Na wapo baadhi ya wanaume wamekuwa ni wanafiki sana. Hata wanapokuwa kwenye biashara hawataki wake zao wajue biashara, hawataki wake zao wajifunze biashara hizi. Na ngoja nikwambie, na ndiyo maana ukiangalia watu walio wengi, kama anafanya biashara, ikitokea baba akafa, biashara ile inakufa. Ni kwa sababu baba huyo hakutengeneza mazingira ili baadaye atakapokuwa ametoka mama aweze kuendesha ile biashara. Wanawake mlioko hapa mnipungie mkono. Alo, kama wewe ni mwanamke nipungie mkono. Bwana wabariki. Na wanaume mnaonisikiliza tupungiane mikono. Nahitaji niwaulize swali. Hivi ni mwanamke gani ambaye amewahi kujiuliza swali kwamba ipo siku mume wangu atafariki? Kama upo nipungie mkono. Wanaume, umewahi kujiuliza swali kwamba ipo siku mke wangu atakufa? Je, ni kweli hao watu hawatakufa? Kwa hiyo jibu litakuwa kwamba ipo siku hata mimi niliyesimama hapa nitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipindi ambacho usipokaa makini, familia inakuwa kwenye dhoruba, familia inakuwa kwenye mgogoro mkubwa. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae kisaikolojia. Yaani wewe ishi maisha ya design yoyote, lakini ujue ipo siku mume wako atakufa. Wajane hawa tunaowazungumzia nao walikuwa wanawapenda sana waume zao. Wagane hawa ambao ninakwambia habari zao, nao walikuwa wanawapenda sana wake zao, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu leo wamepumzika. Msomaji wangu wa Korinto wa kwanza 7 29, tutatembea hadi mstari wa 33. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza.
Anasema,
Wakorinto wa kwanza 7:29 hadi 31 anasema,
lakini ndugu,
lakini ndugu, ninasema hivi,
nasema hivi, muda ubakio si mwingi.
muda sio mwingi
Basi tokea sasa
tokea sasa ninavyozungumza na wewe mkazi wa Kikombo, muda sio mrefu, ndio
wale walio na wake
wale walio na wake
na wawe kama hawana,
wawe kama hawana. Yani kama una mke anza kujihesabu hauna mke, kwa sababu ipo siku na saa yaja mke wako atalala mavumbini. Saa yaja ambayo mume wako atalala mavumbini. Anza kuiweka kichwani hiyo, ndio.
na wale waliao kama hawalii,
Na wale wanaolia, wale ambao wameachwa na wake zao, wale walioachwa na waume zao, wale waliao, ndio.
na wale wafurahio kama hawafurahi,
Na wale wanaofurahi, anza kutengeneza mazingira ya kutokufurahi, ndio.
na wale wanunuao kama hawana kitu,
Na wale wanaonunua, tengeneza mazingira kwamba hauna kitu.
na wale wautumiao ulimwengu huu
Na wale wanaotumia ulimwengu, kuna watu unajua wanatumia ulimwengu vibaya.
hakika
Mpendwa, unatakiwa utumie ulimwengu ukijua saa yaja ambayo mimi ninayezungumza nitalala. Malizia msomaji.
kama hawautumii sana.
Unaweza ukajiuliza, ulimwengu tumepewa, lakini unatakiwa utambue madoido yote ya dunia ipo siku yatakoma. Ninakumbuka nikiwa Mwanza, eneo moja linaitwa Buhongwa. Nikiwa maeneo fulani kulikuwa na hoteli inaitwa Green Park, maeneo ya Buhongwa kwa chini. Ndipo nikaonana na dada mmoja, dada huyo ambaye alikuwa hana muda wa kuzungumza na mwanaume asiyeeleweka, dada ambaye alivalia kimaridadi, dakika zisizo za kuhesabu. Nikiwa nimesimama nje kidogo ya maeneo ya Green Park, kwa chini kulikuwa na gari la haya magari ya simenti lilikuwa limepaki pembeni. Kulikuwa na aisi inatoka Nyegezi ikiwa inaelekea Misungwi. Yule dada akiwa katika harakati za kuvuka barabara alipigwa na ile aisi pale pale, maisha yakaishia pale. Na sio kupigwa tu, alipigwa akakatika, akavunjika. Ninamaanisha akavunjika. Roho, dakika za kufanyaje?
Yes.
Tunaoishi katika ulimwengu tujue ipo siku. Waliofiwa waume zao hawakuandika barua kwa Mungu. Waliofiwa waume wake zao hawakuandika barua kwa Mungu kwamba hawa watu walale. Ni kipindi cha dhoruba katika familia, na unapoyapitia haya, tumia huo muda kumtukuza Mungu wa mbinguni. Msomaji, kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:9 hadi 16. Timotheo
Timotheo wa kwanza 5,
9 hadi 16.
neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
mjane asiandikwe isipokuwa umri wake umepata miaka 60,
mjane asiandikwe isipokuwa amefikia miaka 60, ndiyo,
naye amekuwa mke wa mume mmoja,
naye amekuwa ni mke wa mume mmoja.
naye ameshuhudiwa kwa matendo mema,
Naye huyu mjane ni lazima ashuhudiwe kwa matendo mema, ndiyo,
ikiwa amelea watoto,
ikiwa amelea watoto,
ikiwa amekaribisha wageni,
ikiwa amekaribisha wageni,
ikiwa amewaosha watakatifu miguu,
Ikiwa amewaosha watakatifu wa Bwana miguu,
Ikiwa amewaosha watakatifu wa Bwana miguu, ikiwa amewasaidia wateswao,
ndiyo, ikiwa aliwasaidia wateswao,
ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema.
ikiwa amefata kwa bidii kila tendo jema. Asante msomaji.
Amen.
Wapendwa, maisha tuliyonayo yanapita. Usije ukaona una maisha mazuri ukamdharau yule asiyekuwa na maisha. Hakuna mtu aliyeandika barua kwa Mungu akasema mimi niwe na maisha mabaya. Hakuna aliyeandika barua kwa Mungu akasema mimi niwe na maisha mazuri. Wote Bwana ndiye anayewagawia, masikini na matajiri, wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ili uwe mtu wa thamani, tumia mali ulizonazo kuwasaidia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumalizie kitabu cha Luka 2:20-36 hadi 39. Luka 2.
Neno la Bwana linasema
Neno la Bwana linasema, ndiyo,
36, palikuwa na nabii mke. Palikuwa na nabii mke
alikuwepo nabii mmoja anayetajwa mahali hapa ambaye alikuwa ni nabii wa kike.
jina lake Ana
Jina lake alikuwa ni Ana.
binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Ndiyo, umri wake ulikuwa ni miaka mingi.
Alikuwa amekaa na mume wake miaka 7 baada ya wanawali wake,
Alikuwa amekaa na mume wake yapata miaka 7 baada ya ndoa yao.
naye ni mjane wa miaka 34.
Huyu mama alikuwa ni mjane wa miaka 30 na mingapi?
Na minne.
Angalia, mama huyu ameolewa, amepata bahati ya kuishi na mume wake. Mungu akakubali aishi na mume wake miaka mingapi?
7
7. Baadaye Bwana akamchukua mume wake, lakini amekaa katika ujane wake yapata miaka 30 na mingapi?
84.
Ndiyo.
Haondoki katika hekalu,
Lakini alikuwa haondoki katika hekalu la Bwana,
ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
akiwa anamtukuza Mungu usiku na mchana. Ndugu rafiki yangu, mwanamke, mwanaume, unayepitia katika dhoruba ya ujane, jipe moyo. Yupo Mungu anayepigana na maisha yetu. Yupo Mungu anayeshughulika na maisha yako. Ninaamini wapo baadhi ya watu wanakuangalia kama hawakuoni, wanakuona kama ni mpumbavu fulani, wanakuona kama ni mtu fulani aliyepitwa na wakati. Lakini nikwambie, ujane au ugane ni kipindi cha mpito katika ndoa. Jipe moyo, mche Mungu, nawe utapata kibali machoni pa Bwana. Dhoruba ya pili ni mitaala. Dhoruba ya pili ni mitaala. Na hapa nitazungumza na habari za watu walio na wake kuanzia wawili. Kama kuna wanawake wanaumia, kama kuna wanaume wanaumia, ni kuona mke wake anayempenda anatoka nje ya ndoa. Kama kuna sehemu ambayo mwanamke anaumia, ni kuona mume wake anakuwa na mke mwingine. Japo binadamu wengine huwa tunarahisisha, tunasema haina tabu, wanapendana. Rafiki, ngoja nikwambie, hakuna uelewano kati ya wanawake wanaoshea mwanaume. Halo, ndoa za mitaala. Wapo wanawake, na ngoja nikupe taarifa. Mwanaume ukiona ameongeza mke wa pili, ina maana kuna dosari imefanyika. Na muda mwingine, kwa sababu wanaume huwa hatufikirii mbali, anadhani matatizo ya mke wa kwanza ni kuongeza mke wa pili. Nikasema ndipo huyu mwanaume anasema ni afadhali ningejua.
Mwingine ana wake wawili, lakini anaona haitoshi, anaongeza na watatu. Halo, anaongeza na wangapi?
Yes. Watatu.
Sasa akishaongeza watatu, ina maana huyu wa kwanza aliyekuja mpya anapendwa, anafanyiwa kila kitu. Wale wengine, mama wa kwanza na wa pili, wanaanza kuonekana kama karungu yeye fulani, wanaanza kuonekana ni watu ambao hawafai. Na wanaume, ngoja tuzungumze hapa, kama kuna makosa tunayo.